Bora tupo na mwenyekiti wa wasemaji barani Afrika Ali Shaban Kamwe.
Bana, hii TV gani? Bongo 24. Safi sana ndugu yangu.
Vipi mtaa?
Ah, safi, imefurahi Bongo 24.
Wema?
Kwema, alhamdulillah.
Bwana, tuambie mwitikio wa jezi za wananchi Young Africans baada ya kuzizindua online jana na mauzo yakaanza kufanyika pale. Tumeona watu wengi.
Mwitikio ni mkubwa sana ndugu yangu Isaya Dede, na nyie msifanye kama mnaishi chini ya ardhi, mko hapa Tanzania. Mmeona mwitikio ulivyokuwa mkubwa, mmeona jinsi sio tu wanachama na mashabiki wa Yanga, wa Tanzania walivyoijadili na kuipokea jezi yetu ya Young Africans. Na hiyo ndio ikawa sababu ya mimi kila siku nilikuwa nasema mwaka huu Yanga hatutazindua jezi, tutatoa mtoko. Na jana imethibitika kwamba Yanga tumeachia mitoko. Jana nimepata ripoti sehemu za starehe nyingi watu walipiga uzi wa Young Africans wakiamini kwamba wanakwenda kupendeza huko wanakokwenda. Kwa hiyo mapokeo ni mazuri, tumeuza jezi vizuri na alhamdulillah. Sasa mambo ya nani, sasa ndio shughuli imeanza kukolea kuelekea kwenye wiki ya wananchi.
Kwa figa jezi gani ambayo imetoka kwenye zile tatu? Maanake watu wengi niliokutana nao mimi njiani nimeona hii ya kijani, hasa wadada, hiyo wameipenda sana.
Huyu mpuuzi nini huyu? Kwa hiyo ndio mfano hata mimi nimevaa hapa.
Numbers kubwa. Numbers kubwa hasa wadada.
Sababu kasema eti nimepita mtaani, mimi tumekutana wapi?
Wadada, yani nilikopita mimi mitaa yangu.
Ah.
Okay.
Maka ananiletea mambo ya ajabu. Kwa nini nimevaa jezi ya kijani hapa?
Mimi mwenyewe nimemchukulia mama mtu hiyo.
Alafu ambaye nimepita mtaani mtadada wengi wamevaa jezi ya kijani.
Hapo leo umevaa hiyo hiyo.
Mwenyekiti, mimi mwenyewe nimemchukulia mama mtu kama hii.
Mimi nimevaa hiyo hiyo. Ah, sawa. Hii jezi bwana imependwa na watu wengi. Kwanza wewe kwa niaba ya waandishi ishike kidogo. Umeona eh?
Jezi ipo.
Jezi hii material ya juu hapa ni material ambayo haiwezi.
Pia mimi swali pia kulingana material.
Ngoja kwanza, umeona hii material ya juu hii? Hii kwanza hairuhusu. Unajua kuna jezi ukivaa zingine zile. Kuna watu unajua, kuna watu sio kwa ubaya, kuna watu unajua wana asili ya kuwa na jasho sana kwenye kwapa. Si ndio bwana? Unakuta unavaa jezi baada ya masaa mawili kuna ramani imechongeka hapa. Sasa hii ukiangalia ina material hapa juu ambayo inaruhusu hewa vizuri. Yaani haikamati ilo jasho ambayo uko nayo.
Nzito msimu huu nzito.
Sasa unajua tissue ishe. Jezi umeona ina material nzuri hapa ambayo hairuhusu ilo jasho kugandana na mwili. Material yani ukiangalia vizuri hapa juu utaona kuna difference kubwa sana. Kwa hiyo kwenye quality ya hii jezi, quality yake ndio tukasema hii tusiite jezi, hii tuwe mtoko, kwa sababu tumeuzingatia vitu vingi sana wakati inatengenezwa.
Ally Kamwe, kwenye jezi hii kuna propaganda jana nimeziona kama zinaenezwa. Nimeona kwa watu wachache sana. Aina ya hii mistari ambayo imewekwa na SportPesa hapa, watu wametafasiri kama msalaba. Wameanza kutengeneza kama itikadi za imani za kidini hivi kwamba inakuwaje wananchi ambao wanavaa watu wa dini inakuwaje kama ina umbo kama la msalaba hivi.
Bwana, mmeona msalaba hapa?
Mimi siona lakini
Hamna haka. Ni kama ulivyotangulia kusema ni propaganda tu hizo, ni propaganda tu za watu. Lakini unajua sasa hivi tupo katika dunia ambayo Tanzania pia watu wameshatoka huko. Wakishajua kitu ni kitu ambacho kimetengenezwa kwa nia ovu, wanaachanaga nacho tu, wala wanaga muda wa kufuatilia. Hizi ni pattern ambazo mara nyingi jezi nyingi ukiangalia pattern hizi zipo. Kwa mtu akitaka kufikiria, unaona kama msalaba, mtu mwenye nia mbaya hata hii hapa anaweza akasema kitu kingine. Hii mbona kama sinagogi hili? Si right tu mtu.
Na wao wanaosema Ally Kamwe kwamba jezi mmechukua kama Ken God sijui.
Ken God tena?
Wanasema zimefanana hivi. Naona jana pia Lukamba aliposti.
Alukamba sasa wana kitimu chao cha mtaani.
Okay.
Ambao wao wametafuta kuzungumzia. Mimi mwaelewa. Yaani walitafuta kutafuta kutrend. Wana kitimu chao cha watu 25.
Ndio Mbangile pia naye.
Watu 25. Kwa Mr. Mwanya pale yupo Lukamba, yupo Ambangile, yupo nani yule Nziku advocate yule. Watu kama 25 hivi. Wana sio kitimu chao cha Bonanza sikaelewi. Kwa hiyo wametafuta na wao kutrend. Kwa hiyo sisi tumwaelewa.
Okay.
Tumwaelewa, wame fresh wala haina shida.
Ali, kwenye jezi za kimataifa zile nadhani njano kama na nyeusi, tunaona mwaka jana mliweka mkono, lakini msimu huu tunaona kwenye hiyo hiyo pia mmeweka tarehe pale mmeweka afu walisepa. Kwa nini mnachaguaga jezi hiyo tu ya kwa maana ya ugenini tuseme?
Hapana, inategemea na designing na wakati wazo linapokuja. Umeelewa eh? Unajua hii home kit ina represent jezi ya kwanza ya nyumbani ambayo inabidi iwe na ujumbe ambao unawakilisha Yanga. Hii home kit ni jezi ambayo tutaivaa mara nyingi, ni home kit. Alafu ile away kit ni jezi ambayo tunasafiri nayo.
Mechi zile ambazo jezi hizo kutumika tunaitumia ile. Kwa hiyo inategemea tungeweza kuweka kwenye third kit au tungeweza kuweka ile kwenye ile jezi ya pili. Lakini ukiangalia vizuri ile jezi ya away ya msimu huu, tukachukua ile idea ya mwaka jana ambao tulipiga pale mikono ile mitano, kile kiganja, tukasema tuongeze safari hii kitu kingine hapa hapa. Yaani kwenye huu mshono tuongeze hapa hapa pilipili yetu ili sasa watu waumie mara nyingi. Na kama mmefuatilia vizuri duniani, ile jezi ya njano ya Yanga ya msimu huu ndio jezi pekee duniani inaweza kumzungumzisha mtu. Yaani ukiitazama ile jezi unaweza kuzungumza nayo. Hii hapo ukiitazama ni wewe una peke yako unaongea. Ila ile jezi inakujibu ukiizungumzisha. Yaani
Kiacha kukujibu ina faida gani kwenye branding?
isikie vizuri, ile jezi inakuzungumzisha. Inategemea wewe pale mbele unazungumza nao kitu gani. Ukiwa mwana Yanga ukaiona ile jezi, ukaipongeza, walitukimbia, jezi inakujibu kwa furaha. Ni kweli walisepa Machi 8. Ukiwa wewe ni Aviola umekaa mbele, ukaitazama ile jezi ya njano, ukasema Yanga ndio vitu gani vile, jezi inakujibu, ndio vitu hivyo hivyo ambavyo sisi tunavipenda. Kwa hiyo jezi ile inazungumzana na wewe, inategemea tu ni nani unataka jezi kujibu. Ina majibu yake vizuri. Na ndio maana tumeweka kwenye njano ili ionekane vizuri kabisa mazungumzo yake.
Ndio, Ally Kamwe, tuambie kuelekea sasa kwenye kilele cha wiki ya mwananchi, maandalizi pengine yapoje kwa upande wa wananchi, lakini pia tumeambiwa huenda mkacheza na timu kutoka Kenya, kwa taarifa nilizozipata kutoka Kenya.
Sio huenda, ni kweli.
Ah, kumbe ni kweli.
Kweli, yes. Unajua hapa tulikuwa tuna timu kutoka Europe ambayo tulikuwa tucheza nayo kwenye wiki ya nchi.
Ah?
Yes, tulikuwa kuna timu moja ya wazungu imechanganya huko ikataka kupita Afrika tukaialika. Lakini kwenye chani hapa pakaibuka mjadala mzito kwelikweli hapa, yani wa Kenya Tanzania. Wakenya yani wakaonyesha kwamba wao wanatuweza, wanatumudu, unaelewa, yani kama wanatumudu, yani sisi hatujui chochote kutoka kwao.
Mambo yakawa mengi mitandaoni.
Bahati mbaya kwenye chani pale tukapishana, hatukukutana. Sasa sisi Yanga ndio wakubwa wa mpira hapa Tanzania. Yanga ndio baba, ndio bingwa. Heshima ya nchi kwenye mpira ikiguswa, nani wa kuitetea?
Yanga.
Ni Yanga. Kwa hiyo tukasema tutafute timu ya Kenya.
Kwa mujibu wako lakini.
Hiyo ndio fact kaka. Tafute timu ya Kenya moja tuje tuishughulikie kwenye wiki ya wananchi ili ujumbe ufike kwa Wakenya kwamba hii timu ni hatari. Sasa nimelizungumza hili mapema kwa sababu nafahamu sifa ya timu nyingine hapa Tanzania. Sifa ya timu nyingine ni kama Ibra alivyokuwa anaimba. Kukopi na kupeste.
Kopi na kupesti. Kwa nini unasema hivyo?
Wanaweza wakaibuka watu. Kwenda subiri, wanaweza wakaibuka watu hapa. Nao wakaalika timu kutoka Kenya. Nakwambia nifuatilieni kwa makini. Sisi sana Bandari kutoka Kenya na tutazungumza nao, kila kitu kiko sawa. Tunataka tuwashone wa Kenya kama Watanzania, ule ugomvi wa nchi tukabidhiwe Yanga, tukawashughulikie wa Kenya.
Okay.
Lakini mnawajua
Kama ikitokea hivyo wakakopi, tabu inakuwa wapi mwenyekiti?
hakuna tabu, ila mtajua uwezo wao kufikiria ni mdogo.
Sawa. Naomba nimuulize.
Wala hakuna shida, ila mtathibitisha kwamba uwezo wao wa kufikiria, kizungu unasema thinking capacity ni low.
Okay.
Shekhe,
Sawa. Ally Kamwe, by the way, mimi napenda kwanza niwapongeze kitengo cha digital Yanga. Mnafanya kazi nzuri sana. Inawezekana ninyi nikawa ni mmoja ya ma role models.
sio inawezekana. Sisi ni role model wa idara zote za habari Afrika Mashariki na Kati.
Hiyo mimi nakubali kwa kazi ambayo sasa hivi mnaifanya, kazi nzuri. Hichi kitendo cha kuwa mnachukua baadhi ya wachezaji mazoezini, mnaonesha uwezo wao na nini.
Kuna timu moja imeiga bwana, nimeona jana. Wameiga, wametegesha mkamera wao chini ili tu apate pasi. Basi ile clip inavyoonekana, ushaona wewe meli ya Titanic inavyokuwa inazama? Alafu ukaifanya kwa slow motion, ndio ule mclip unavyoonekana nini kamera.
Sasa mnachokifanya juzi Ally Kamwe, mnachokifanya kwa wachezaji wenu juzi kimeleta mijadala kwenye mechi ya Bonanza ambayo mlicheza na EPR. Watu hawakuona uwezo wa Balakonte yule ambaye tunamuona kwenye clip,
Hey, kwenye clip la Conte unaonaga nini wewe?
mchezaji hatari sana,
Yaani hatari gani unaionaga anakaba watu, hatari anachoma watu visu, yaani hatari gani unaionaga?
pasi nini na nini.
Kwa juzi pale PR hakupiga pasi.
Watu wanasema mechi ya juzi ni kama alicheza chini ya kiwango. So nyewe ni moja kati ya watu ambao mnashinda nao mazoezini.
Hapana. Ngoja nikwambie kitu shehe. Hii crown hii. Ile mechi Yanga wamecheza wakiwa na siku. Cameraman vipi? Mpaka tena unitoe kichogo shehe, angalia huku mbele, unageuka nini huko nyuma? Crown hatari. Pablo! Umeelewa eh?
Taratibu.
Ile mechi Yanga wamecheza wakiwa na siku 10 tu za mazoezi. Siku 10 tu. Na kocha wala hakutrain tactics. Ilikuwa ni quality player mmoja mmoja kusaidia kushinda ile mechi. Ndio kilichotokea.
Yanga ambayo mnataka muione nyie sasa, hiyo Yanga ambayo imetengenezwa kwenye pattern zake. Tarehe 12 hapa sio mbali kwenye wiki ya wananchi.
Okay.
Tutapokuwa tunamshona ule Mkenya ndio majibu mtayapata. Na hata mwalimu ametuambia sana, wachezaji hawa mnayoshuhudia mengi msiwaambie watu. Tulieni kimya.
Mbona handball hili mnatuonesha sana?
Sasa anafunga kila siku.
Okay.
Anapiga visigino, anapiga makanzu, yani
Goli la juzi mazoezini hatari.
ile kila siku ushazoea wenzako.
Watu wanasema kamfunga golikipa bora Afrika.
Tushazoea sisi wa training. Kwa hiyo nyie sasa subiri tarehe 12 kwenye wiki ya wananchi. Tutawapa pale mfano wa nini kitakwenda kutokea kwenye dabi. Mungu ya Rahmani, fundi kweli. Tarehe 12 tukiwa tunamshona huyu mtoto wa Kenya waliyemtuma wao wa Kenya, huyu Bandari. Tutawaonyesha pia mfano au demo ya nini kitatokea kwenye Kariakoo Derby tarehe 16.
Ni kweli Young Africans imefurahia kutokuwepo kwa striker wao tegemezi Jonathan Sowah kwenye mechi ya Ngao ya Jamii ambayo inacheza tarehe 10. Mnasikia?
Kwani hata ile Machi 8 si walikuwa wanasema kwamba sisi tunaogopa kwa sababu Mpanzu akwepo?
Okay.
Si mechi ikaja Mpanzu si akawepo?
Okay.
Si tukamtafutia bango? Si ndio bana? Kwa hiyo sisi Yanga hatujai kuogopa mchezaji yoyote wa Simba.
Okay.
Tunaheshimu tu kwa quality zao, wana uwezo wao, kwa daraja lao. Kwa hiyo sisi tunatamani kama tungeamua tupendekeze kwenye hizo kanuni, huyu mmoja apewe excuse acheze. Yaani mimi natamani, yani kama tu, yani mimi binafsi, sio msimamo wa Yanga, mimi binafsi natamani kwenye kanuni pale wangemtengenezea, lakini Sowah ni special case acheze.
Na mwenyewe alisema bwana, mabeki wa Tanzania ni nyanya. Kwa angekuja kupima hiyo.
Alizungumza hiyo baada ya mechi ya Arusha. Alivyokuja Zanzibar ni yeye ilimpalia. Aye akawabondia. Wewe sema siara Baka ndugu yangu wewe. Ilimpalia. Kuna Baka, kuna Job. Alafu sasa hivi tumeongeza ile ya sink ile, ile ya sink ile. Hatari ndugu yangu. Na movie moja ya sasa nitakupeleka mbali.
Kwa yule anakuja kuwaangalia wakina Baka na Job wakifanya mazungumzo yao.
Asinki sisi wakati tunamchukua kwenye negotiation zake alituambia kama mnafikiria mnatafuta backup ya Baka na Job, mimi nitoeni kwenye mipango yenu. Mimi nataka nicheze kwenye hiyo timu.
Eh?
Nikamwambia kucheza hapa ni nafasi yao, ukionyesha utacheza.
Kwenye ukuta ule.
Kwenye ukuta huo akasema nataka niingie hapo. Mimi sio backup, nataka niingie hapo. Nigombanie namba na Bakari, nigombanie namba na Diki na Baka. Nicheze kwenye hiyo timu. Tukamwambia ndio tunachokitaka hicho. Ingekuwa nisaidia fundi si Yanga inakutaka, si unafurahia tu. Unajua unakuja kukaa benchi unapata hela yako. Huyu kataka kucheza.
Ndio.
Asink the man. Hatari.
Mwenyekiti, tuambie kwa namna ambavyo umeona sajili zimefanyika kwa timu baadhi, Singida, Azam, Simba, kwa wao tunaosema title contender, unaonaje ushindani?
Azam ndio title contender.
Nani unadhani anaweza akakupa challenge kama wewe bingwa mtetezi?
Swali lako nishalielewa, unazunguka tu. Azam ndio serious title contender. Unajua kuna serious title contender, alafu kuna comedy title contender.
Comedy inakuwaje?
Ndio hao wengine uliosema.
Pe type hizo.
Comedy ndio hao watu ambao wanaongea sana, vitendo sifuri. Hao ndio comedian kwenye football ambao wao mpira wanataka kujitua, wanataka mipango, wanataka nini na nini. Wao wakija kucheza pale wanaita masiara masiara. Maneno mengi mitandaoni, wakija pale tumewashona. Lakini Azam ni serious contender. Kwa sababu gani? Kwanza wameleta kocha mzuri, lakini pia wamembakisha mchezaji wao mzuri kwenye timu. Niwapongeze sana Azam FC kwa kumbakisha Feitoto kwenye timu yao.
Wamekosha sana eneo hilo.
Timu kama Azam deserve kuwa na wachezaji wazuri. Niwapongeze sana Azam FC. Wamefanya kitu cha maana sana kumbakisha Feitoto.
Ulikuwa unaogopa, unajua hata?
Hapana, nilikuwa namuonea huruma mchezaji.
Okay.
Na utoke sehemu nzuri uende sehemu mbaya, ndio kitu nilichokuwa namuonea huruma. Lakini amekubali kwamba abakie pale pale. Maamuzi mazuri kayafanya Feisal na anatakiwa astafie pale pale ikibidi.
Okay. Juzi nimekuona kwenye
Yaani mzee Bakhresa mbele mbeleni huko anapokwenda huko, nimesikia story sio kapewa gari sio nyumba, mbele mbele apewe na kiwanda. Kama ni ile ni nini kimoja apewe. Kama cha juisi ni kinakuwa ni Feisal juice ya kwake tu ndani.
Okay.
Ili asitoke pale.
Nimekuona juzi unacheka kwenye comment kwenye peji ya Waarabu ambayo inasemekana walicheza na Simba wakawafunga.
Mambo yasiwe mengi huko nje. Nilicheka au matokeo yaliwekwa?
Sasa ulielewa? Kwa sababu pale iliandikwa Kiarabu.
Nilielewa shehe.
Unajua wewe Kiarabu umelala kidogo.
Sawa. Ndio namwambiaje huyu bwana? Yaani kwamba kile kilichoandikwa pale basi sawa, ndo mtu Kiarabu hajui.
Hakuna Kiingereza.
Hadi namba 4 uoni kwamba kuna mtu kala chuma 4. Yaani wewe sawa Kiarabu hujui. Hadi ile 4 huwezi kuona kwamba hii ni 4.
Sasa nne upande upi? Nne unaweza ukaiona.
Yaani pale sikuwa Kiingereza.
Wale Waarabu wako very strategic. Wameweka 4 alafu wakugea picha. Juu kuna picha, chini kuna chuma 4.
Lakini sikuwa na picha wachezaji wote.
Kwenye picha sasa ndo kwenye picha unaona kuna namna ambavyo jamaa wanashangilia, Alafu kwa namna jamaa huku vichwa viko chini. Kwa hiyo wewe Kiarabu hujui. Lakini unajua hizi chuma nne zimeenda wapi? Sababu kuna picha moja imewekwa kipa kaenda boya pap, ngoma imeingia kambani. Na uzuri wale Waarabu walisema tumewafunga hizi goli 4 na balozi wa Tanzania alikuwepo. Kwa hiyo kama mkitaka ushahidi mpigeni simu balozi, aliona kwa macho yake.
Hapo ni kwenye maelezo sasa, maana
Maelezo Kiarabu. Sasa wewe ndugu yangu, wakati tunakimbia madrasa wenzako, sisi tunakaa pale tunavumilia fimbo, wewe sio sisi hatujui.
Dede ni kweli.
Sisi tumevumilia fimbo madrasa.
Dede ni kweli Kiarabu kipo.
Bana, maliza tuondoke.
Kamwe, tumalize na swala la Clemence Mzize. Limefikia wapi?
Halijafika bado mwisho. Bado mijadala inaendelea. Once likifika mwisho, kwa sababu sisi Yanga hatukulianzisha mitandaoni. Sisi Yanga tuwadili nalo ndani wenyewe. Hawa walioliweka mtandaoni watawaambia mwisho wake, ila sisi tutawaambia status, sababu jambo lishakuwa la public, lazima kama club tuwaeleze pia nini kimeamuliwa kwenye hilo jambo. Lakini bado ofa zinazidi kumiminika, mijadala bado ni mingi kwenye taasisi.
Watu wanasema kama mnaromba hivi, yani Young Africans kuachana na mchezaji inakuwa kama vita hivi.
Hapana, hapana, wala sio lomba.
Kumpa transfer
Hivi niulize swali.
Kwa nini jezi zenu hazijavuja Ally Kamwe?
Ndio unashangaa hawa mliowatuma huku mbele, maswali ya msingi wanayaacha, wanaenda maswali ya zamani ya TBT. Swali la msingi ulizeni, ulia swali la mpiga picha.
Kwa nini jezi za Young Africans hazijavuja?
Safi sana, swali zuri sana. Na huyu ndo msigeuze kamera, huyu ndo kavujisha jezi za timu ya Libya huyu.
Au simtafutie ugomvi.
Huyu. Ndugu yangu nikwambie ukweli. Wakati Yanga katiba yake inaelekeza ili mtu aajiriwe Yanga lazima awe mwanachama wa Yanga. Wetu tulifikiria nini pale? Tulifikiria watu loyo, watu watiifu na hii taasisi.
Kweli?
Ukiajiri watu hawa ambao hujui background zao, wametokea wapi, wamekulia wapi, hujui wanashabikia timu gani, watu wana njaa njaa na shilingi 200 300, lazima watapiga foto. Tap. Yaani lazima. Mimi nakwambia. Hii imetokea Libya huko. Sio kama umefuatia vizuri, imetokea Libya. Kuna timu hawajazindua jezi, jezi ishavuja.
Ile simu nayo imepiga simu gani? Mbona jezi inaonekana nzuri afu
Sijui mimi wewe unazungumzia maana Libya ni mbali, umeona kama Kiarabu tu cha matokeo ulishindwa. Cha Libya ulikijua wewe?
Timu ile ya Libya kwa namna ambavyo picha zake umeziona vipi? Jezi imo hamna?
Nikafikiria ile timu nini kilitokea mpaka wakaweka transformer mbele ya jezi? Yaani idea ni nini? Kwamba wanataka kupiga shoti wachezaji wao, wanataka waboost watembee na umeme mwilini. Yaani sijaelewa. Ile transformer mbele, ile transformer walikuwa idea behind ni nini? Na wanasubiri hao wa Libya wakizindua jezi zao watuambie ule mnara, ule transformer ni nini?
si mnara ule.
Binafsi mimi sitaki kuamini kama wale wa Libya hizi ni jezi zao. I don't believe.
Kwa hiyo kwenye jezi ambazo zimezinduliwa sasa hivi barani Afrika, Young Africans ametangulia, Libya hao zimevuja, Simba atatambulisha tarehe 28 vipi?
Simba tarehe 28, 27 bwana.
27.
27, Simba watani zetu hawa, tusubiri watambulishe zao watambulishe. Ila zile jezi za Libya mimi sitaki kuamini kwamba ndio jezi za kuchezea za msimu. Kwa sababu hiyo timu ya Libya ina jezi zake za mazoezi ambazo ni nzuri. Imekuwa jezi ya mazoezi ikawa nzuri kuliko original ya msimu. Yaani ndio kitu sijaamini mimi kama wa Libya wanaweza kufikia hatua hii.
Nasibu kweli umefanya hiyo kazi?
Transformer.
Eh?
Saa hizi nawaambia huko Libya hapanyweki hapaliki. Ni mtafute mtafute. Nani kapiga picha? Mtafute mtafute.
Sema picha ile nayo simu ilikuwa mbovu.
Nani watu wanakimbia kiini cha tatizo. Na mimi ninachowapenda wa Libya wamekuwa waungwana, wamenyoka. Tatizo ni nini?
Kiini ni nini?
Ni kukosa utiifu, kukosa weledi, kukosa loyalty ya watu, njaa.
Loyo.
Unampataje huyo mtu?
Njaa, lipeni watu mishahara. Watu wale washibe hawezi kuvuisha vitu, njaa shekhe. Mimi nitakwambia mfano.
Kama anaumia. Yaani
Unaona njaa? Dede ana njaa bana, Dede ana njaa. Njaa. Yaani Nasibu kupost Instagram sio issue. Nasibu hajatoka nyumbani kwake akasafiri kwenye godown akapiga picha. Tatizo la msingi, nani kakanga foto? Ndo swala la msingi. Ndo Walibya hawajalala jana, nakwambia Walibya wanaulizana.
Ally Kamwe ile simu inaweza ikawa simu gani?
Sijui simu gani, ila Walibya jana hawajalala. Wanaulizana swala la msingi sana huko Libya. Who is Amanda? Yaani hawamjua Amanda ni nani aliyepiga hizi picha. Yaani huyu Amanda, wake Zuchu kamtafuta Amanda wake ambaye alikuwa anapiga simu usiku wa manane. Walibya nao wanadili na Zuchu wao Amanda aliyepiga picha mzigo na kautandika kwenye sakafu. Wap! Yule jamaa roho mbaya yule. Yaani kauchukua kwenye manini yale, yule sio manini yale yanaitwa. Katoa moja, katandika chini pap kwenye balo. Pap, alafu kapiga pap.
Inaonekana mafia huyo mpaka kaupata.
Kwani ni mtu wa nje? Nyie mbona mnazunguka mbuyu? Huyo ni mtu wa ndani. Si mjui. Ila naonyesha watu hawa sio waadilifu, sio watu loyo. Na watu hawa Libya wanavyofungwa fungwa pia sababu ndo hizo. Ndugu zangu, hebu shtukeni.
Hiyo kesi jamani.
Hapo
Wa Libya, hawa Libya njaa zitawaponza watendaji wao. Njaa hizi ndogo ndogo zitawaponza. Njaa hizi ndogo ndogo za shilingi 200 zitawaponza.
Maana wanapoteza.
Mimi nitawaambia. Sasa kama njaa tu umeshindwa kuvumilia jezi, utaweza kuvumilia matokeo wewe? Kama tu jezi umeuza, utashindwa kuuza timu wewe ifungwe. Utashindwa? Njaa, mmeajiri watu wana njaa. Sheikh, hamna maana. Wa Libya mmeajiri watu wenye njaa.
Ngao ya Libya inakuwaje?
Njaa sijui mtacheza ngao lini huko. Njaa. Tanzania jezi hapa tuko vizuri. Kwa nini mnacheka nyie?
Ah, nene.
Njaa, mimi nawaambia ni njaa, tamaa tu na njaa. Yanga sisi mambo ya Libya hayawezi kutokea. Yanga tumesema jezi yetu sisi ili ufanye kazi. Mbona mimi hapa ni mwanachama wa Yanga. Nimeajiriwa na kadi yangu nikapeleka kwenye interview, kadi yangu ni hii. Maana yake wanajua jambo la Yanga pia la muuma. Kizungu. Kila mtu anajua kuongea umwajiri. Cha. Kaka mtu kapiga mzigo, katafuta mfukoni, twa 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 twa. Huyo anazo hapa.
Mkomwa.
Kwa kuwa wewe ndo mwenyekiti wa wasemaji barani Afrika, washauri sasa hiyo timu ya Libya.
Yes. Kama mwenyekiti wa wasemaji na washauri wa Libya ambao jezi zenu zina transformer mbele. Sijui kama ndio hizo. Maana mwanzoni mimi nifikiri shirika la TANESCO limeamua kuagiza jezi kwa ajili ya timu yao pale ya ofisini. Sababu ukiweka transformer mbele ya maana yake labda wana promote ma transformer ya nunulike, sijui hata sielewi. Ajirini watu ambao wanapenda hizo timu. Ajirini watu ambao ni mashabiki wa hizo timu. Ajirini watu loyo. Jifunzeni kwa Yanga unavyoajiri mtu ambaye ni shabiki. Hizi njaa ndogo ndogo ambazo mko nazo nyinyi watendaji, hizi njaa hizi sio kitu kizuri.
Wanakuelewa sasa, ungepiga na Kiarabu kile chama.